Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kwanza tuna encourage, tunahamasisha sana ushirikiano kati ya sekta ya umma na sekta binafsi katika swala la maji. Ni swala kubwa na ni zito. Kwa serikali peke yake hatuwezi kusema kwamba tunaweza kufanya sisi wenyewe. Hata serikali tunatuelekeza kwamba lazima tushirikishe sekta binafsi. Kwa hivyo tunachofanya sisi ni kutoa miongozo na kutoa policy guidelines kuhakikisha kwamba watu wanafanya katika utaratibu ambao unakubalika. Na tunahimiza sana teknolojia, matumizi ya teknolojia katika njia mbalimbali. Sasa hivi kubwa ambacho tunafanya ni kwamba kuna teknolojia za kuvuna maji. Hata chuo chetu cha maji wametengeneza teknolojia rahisi ambayo inaweza kutumika vijijini kwa ajili ya kuvuna maji. Sasa kila siku teknolojia ya mvua, kuvuna maji ya mvua ili watu waweze kuyahifadhi, kwa sababu kwanza namna ya kuvuna na namna ya kuhifadhi, kwa sababu maji ya mvua pia yana changamoto. Usipohifadhi vizuri yanaharibika. Kwa hiyo tunafanya serikali yenyewe inashiriki, lakini tunahamasisha sana sekta binafsi waweze kushiriki, na kuna makampuni mbalimbali ambayo yanakuja teknolojia nyingi. Hata juzi tulikuwa na kwenye wiki ya maji tulikuwa na makampuni mengi sana ambayo yamedesign njia mbalimbali za kuweza kwa ajili ya teknolojia, tuliwakutanisha na mamlaka za maji ili waweze kuziona hizo. Kwa tunaifanya hiyo pia. Kwanza sayansi ya kuzalisha umeme, umeme unaozalishwa kwa kutumia maji ni unazalishwa afu maji yanapita, yanaendelea kama kawaida. Haimaanishi kwamba maji yanaliwa, isipokuwa yanakusanywa. Kwa upande wa bwawa la Rufiji, hili ni bwawa la siku nyingi na zimeshafanyika tafiti nyingi sana. Tafiti kubwa mbili. Kwanza, je, kuna maji ya kujaza bwawa kubwa kama hili? Bwawa la Rufiji linatarajiwa kujazwa na mto Rufiji. Mto Rufiji unalishwa na mito karibu 100. Na mikubwa sana ni mito kama minne. Kuna mto mmoja unaitwa Ruaha, kuna mto Rwengu, kuna mto Kilombero, Rwengu, Kilombero, Ruaha na mto Ulanga. Kwa hiyo ukifika pale una mto Ruaha unakuja na mto Ulanga unakuja, ndo unaunda mto Rufiji. Mto Ulanga unajazwa na mto Kilombero na mto Rwengu, ndo unaita Ulanga. Kwa hiyo inaunganika. Lakini hiyo mito yote hiyo inalishwa na mito zaidi ya 100. Na unafahamu kwamba mto Rufiji ndio mto mkubwa hapa Tanzania na miongoni mwa mito mikubwa hapa Afrika. Kwa hivyo utafiti umefanyika na maji yameonyesha kwamba yapo ya kutosha. Na wataalamu wetu wanapima maji kila mwaka, na tumechukua data za mwaka tangu 65 kupima flow ya hii mito yote hii. Ni kwamba kwa kweli kwa kiasi kikubwa flow ya mito hii imebaki kwa constant. Muhimu sasa hivi ni kusisitiza kwamba wananchi wanaokaa kule Kilombero, kwa sababu ile bwawa litajazwa na mto muhimu sana ni mto Kilombero. Zaidi ya 65% ya maji yatoka kwenye mto Kilombero. Kwa ku make sure kwamba wananchi kule hawavamii na hawalimi, ili ile flow ya maji iendelee kuwa kawaida. Na huku tumeshadhibiti kwa upande wa Ruaha, kulikuwa na ulimaji mkali sana huko Mbarali. Kwa hiyo kwa maana ya bwawa, kwa maana ya maji yapo vizuri. Utafiti wa pili ambao umefanyika ni athari kwenye mazingira. Hii nayo limefanyika, environmental impact assessment imefanyika, social economic impact assessment imefanyika, na yote kwa kweli imeonyesha kwamba uharibifu wa mazingira unaweza kudhibitika, kwa sababu kazi kubwa ya tafiti hizo inaonyesha kwamba wanasema mitigation is the impact mitigatable. Inaonyesha kwamba ni mitigatable vizuri tu. Na ya tatu ni ile ecosystem, kwamba ule uoto wa asili, wanyama na maisha yataathirika. Actually tafiti zinaonyesha kwamba likijengwa bwawa hili na likawa maintained vizuri, tunaongeza zaidi survival ya even more species. Kwa hiyo Watanzania wanapaswa kuelewa kwamba ili bwawa limeshafanyiwa utafiti miaka mingi, na tafiti zote zinaonyesha kwamba kwa kweli mambo yote haya matatu ambayo nimeeleza yapo vizuri. Ugomvi wa mashirika makubwa ni kwa sababu lile eneo lilishaitwa World Heritage Site. Shaita World Heritage Site maana yake usiguse. Sasa ile ni maamuzi ya nchi yenyewe ndio inayoamua kwamba ili liwe vipi na ili liwe namna gani. Kwa hiyo sisi na mimi nikiongea kama mtu wa maji, Kwa kweli wataalamu wetu wamefanya utafiti wa kutosha na wametuhakikisha kwamba maji yapo, watu wa mazingira wamefanya, so there is no problem. Watu wetu wa wildlife, nyinyi mnafahamu kwamba mbuga ya Selous 50,000 square kilometer, ili bwawa ambalo linachukuliwa hapa is not even 5 square kilometer, is yani ni kitu kidogo sana. Ukienda pale ambapo tumeshafika, ukizungusha na mbuga ya Selous ni kitu ambacho kwa kweli is significant. Na watu wanaofika, hata watalii wenyewe wakifika pale walikuwa wanasikia wakienda, ah, kumbe ni hiki, maana it is something good. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana, actually itaongeza utalii sana kwa upande ule kule. Kuna hii science ya mabwawa sio mpya, ipo miaka na miaka. Mabwawa yapo makubwa Brazili, hapa Afrika mabwawa makubwa yapo Aswan. Hili bwawa ambalo tunajenga, it is not going to be one of the biggest duniani, halitakuwa miongoni mwa mabwawa makubwa. Bwawa kubwa kwa sasa litakuwa ni la Ethiopia 6000 megawatts, ndio katafuatia kabwawa ketu 2115, lakini bwawa natarajia kujenga kubwa kuliko yote ni Inga Dam DRC, itakuwa inaweza kuzalisha megawatt 45,000. Kwa hiyo ili ipo vizuri. Iko vizuri, ni kwamba ni swala la kujiamini. It is a new project, big one, very ambitious, na bahati nzuri wengi ambao walikuwa na wasiwasi sasa siku zinapokwenda wanazidi kuelewa, hasa ukifika pale. No, I mean, first of all, duniani kote they promote energy mix. Itakuwa ni nchi ajabu sana kutumia chanzo kimoja cha umeme. So energy mix is encouraged. Two, hydropower is known worldwide is the cheapest source of power. Kwa hiyo hamna conflict. Lakini tatu, kwa maana ya sustainability, huu mradi upo tangu 1970s. Rubada ilianza specifically kwa ajili ya mradi wa Rufiji, lakini wakati wa Mwalimu vitu vile vikatokea. Moja, ikagundulika kwamba wakati huo kwa kweli tulikuwa tunahitaji umeme not more than megawatt 300. Ili unaenda kuzalisha megawatt 2000 unazipeleka wapi? You do not need it by then. Lakini ndio yakaingia mambo mengine ya kiuchumi, ili swala la kupigana vita na Uganda, kwa ile project ikawa put on hold. Imekuja kuibuka tena wakati wa JK. Walienda, ilikuwa mpaka tumepata na mkandarasi kutoka Brazil. Kwa hiyo hii sio project mpya. Ni program ambayo imekuwepo. Ni kwamba tu sasa tumepata mtu ambaye ni decisive, ameamua kwamba let us implement it. Lakini where we are going, nyie mnafahamu kwamba tumeumia sana na PPAs, Power Purchasing Agreement. Nchi imeumia sana hizo nani. Tunatokaje hapo? Na usilinganishe bwawa hili na mabwawa kama Mtera. Mtera ni bwawa dogo sana. Lina supply maji kutoka mto fulani, kutoka Singida kule. Mto mdogo sana ambao kwa kweli na mto wenyewe kwa kiasi kubwa ni seasonal. Hii tunavyozungumzia Rufiji, I would encourage you to go. Rufiji is a big river, my friend. Ni mto wa mle huko ndo kila kitu cha maji kipo katika mto Rufiji. Kwa hiyo ni kubwa, sio kidogo. Hiki kabwawa ka Nyumba ya Mungu kaingine ni kadogo, Kihansi ni kadogo. Kwa hiyo ukiwa na mabwawa matatu, Kihansi, Nyumba ya Mungu na Mtera, kwa maana umeme lazima ununue tu hizi power purchasing agreement. Lakini the day this project finishes, you forget about hizi generator zako hizi. Lakini hata inazalisha umeme 2100. It is enough in the next 10, 20 years. Lakini really talking about where we are going 50 years to come, hata hizo 2100 ni kidogo. Kwa hiyo bado gesi itahitajika. So there is no change of heart here. We are talking about energy mix. Isiende baharini.
Yasiende tu baharini moja kwa moja.
Hiyo nitawachia wataalamu, lakini I believe unajua wataalamu wa maji interest yao kubwa ni ku maintain natural flow. Yani as much as possible usije ukaharibu ule mtiririko wa asili wa maji. Kwa hivyo naamini hilo watakubali, lakini I would encourage you siku moja ukutane na hydrologist waulize hilo.
Subscribe MCL Digital.